Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea na kitabu chetu Risalatul Muawana, ambayo ni leo siku ya Alhamisi, Alhamisi baada ya salati dhuhuri, ambayo ni sasa wana Julai tarehe 9, ambayo ni sasa na mwezi 16 Dhulqada, 17 Dhulqada, baada ya salati dhuhuri. Tunaendelea kitabu chetu Risalatul Muawana tulipoishilia jana, ni hapo ukurasa wa 4 chini hapo, wa min thamarati lyaqini, mstari wa 6 kutoka chini hapo, ukurasa namba 4. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafwa wal intifa' wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyyina Muhammadin sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min thamarati al-yaqin, na katika matunda ya yaqini. Jana kwa tukielezea yakini, umeelewa? Wa min thamarati al-yaqin, na miongoni mwa matunda ya yaqini, asukunu ila wa'dillah, ni kutulizana kwenye kiaga cha Mungu. Kimya, hubabaiki, utingishike. Asukunu ila wa'dillah ni kutulizana kwenye kiaga cha Mungu. Wathikatu bidhamanillah, na kutegemea pia dhamana ya Mungu. Wathikatu, na kutegemea bidhamanillahi, dhamana ya Mungu. Walikibal, na kuelekea bikunihil himma, kwa hakika ya himma, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu. Walikibal, na kuelekea bikunihil himma, kwa hakika ya himma ya Mwenyezi Mungu, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu. Watariki ma min shanihi, na kuacha yale ambayo min shanihi, miongoni mwa tabia zake hayo utakayoacha. Watarikima au watarukuma, na kuacha mambo ambayo min shanihi, katika tabia zake mambo hayo, anyushghila anillahi taala, ni kumshughulisha mtu kumweka mbali na Mwenyezi Mungu ala kwa ametukuka. Watarukuma, na kuacha vijimambo ambavyo min shanihi, katika tabia zake au mambo yake mambo hayo, anyushghila, ni kumshughulisha mtu anillahi taala, na kuachana na Mwenyezi Mungu ala kwa ametukuka, hayo uyaache. Ndio matunda ya yakini. Pia miongoni mwa matunda yake arujuu fi kulli hali ila Allah, ni kurejea katika kila hali, ukarejea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini na hali hii? Kwa nini na maradhi haya? Kwa nini na shida hizi? Kwa nini nataka kile sikipati? Kwa nini namtaka yule simpati? Rejea kwa Mungu, mwachie Mungu. Warujuu fi kulli halin, na kurejea katika kila hali, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Wastifirahu taa, na kuimaliza atwaka. Wastifirahu twaqa, na kumaliza nini atwaka, uweza wako wote, fi ibtighai maridhatillah, katika kutafuta radhi ya Mungu. Usimalize uweza wako wote kutafuta pesa, usimalize uweza wako wote kutafuta mke, kutafuta nyumba, kutafuta mume. Maliza uweza wako wote kutafuta radhi ya Mungu. Waftirahu twaka, na kumaliza uweza, fi ibtighai maridhatillah, katika kutafuta yale ambayo yatamridhisha Mungu. So atafuta jitihada zako zote kutafuta kazi, kutafuta pesa, bado wewe hujakuwa na yakini. Umeelewa vizuri? Moyo wako haujajaa yakini. Sawa. Wa ala aljumla, na juu ya mjula mambo yote. Wa ala aljumla, tuendapo na jumla au juu ya hakika ya mambo yote. Falyaqinu aslun, aqini ndiyo asili. Wasairul muqamati sharia, na ndiyo baki ya makamu ya kisheria. Falyakinu aslu, yakini ndio asili ya kila kitu. Wasairul muqamati, na baki ya makamu asharifa matukufu. Wal akhlaqul mahmuda, na sifa zenye kusifiwa. Wal amalu swaliha, na matendo mema. Min furuihi, ni miongoni mwa tanzu za yakini, lakini yakini ndio asili ya kila kitu. Wasairu mukamati sharia, na baki ya makamu ya sheria. Wal akhlaqul mahmuda, na sifa zenye kusifiwa. Wal amalu swaliha, na matendo mema, yote min furuihi wa thamaratihi, ni matunda ya yaqini Melazuri, na ni tanzu za yakini. Furuihi ni matawi ya yakini, wa thamaratihi na ni matunda ya yakini. Wal akhlaqu na tabia, wal amalu na matendo, tabiatu lilyaqini zinaifuata nini? Yaqini. Au tabiatu ni mfuasi, ni wafuasi lilyaqini wa yakini. Kwanza yakini ya mtu, uhakikishe yakini yako imetimia, imekaa vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Una yakini kila kinachokupata ni Mungu kataka. Una yakini kila unachokikosa ni Mungu ndio kataka. Kwa wakama ni wakumbembeleza ni Mungu. Simama usiku, swali, soma sana Qur'ani, mswalie Mtume. Yara, mbona nataka hiki hakiwi? Mbona nafanya hiki hakiendi? Mbona maisha yangu yako hivi? Ni Mungu tu. Hiyo ndo yakini yako itakuwa imetimia kwa Mungu, sio kwa hali hii katafute mganga fulani mimi anirekebishie. Bado hujawa sawa. Wal amalu wal akhlaqu, na zile tabia nzuri, wal amalu, na matendo mema, tabiatun, zenye kufuata lilyakin, kuifuata yakini. Ukimwona mtu matendo yake si mazuri, tabia zake sio nzuri, yakini yake sio nzuri. Na yakini inakaa wapi? Moyoni. Ndio ile idha swalaha aljasadu, idha swalahat swalaha aljasadu kullu, ni kile kijipande kile, umeelewa? Quwwatan wa dhufa, kwa nguvu na unyonge. Yakini ikiwa na nguvu, umeelewa vizuri, basi insha Allah ibada zako, mambo yako yatakuwa na nguvu katika imani. Wa dhufa, na unyonge, patakuwa kuna unyonge. Wasiha, na uzima, wasukuma na umaradhi. Kala Luqman alayhi salam, amesema Nabiullahi Luqman. Kauli kubwa ni kwamba Luqman ni mtume. Leo kuna kauli kwa pia si mtume, ni waliyullah. Sawa. Kala Luqman alayhi salam, amesema Luqman, shuke juu yake rehema na amani, la yuswatau la amal, hayawezekani matendo, haziwezekani ibada kutendwa illa bil yaqin, isipokuwa ni pamoja na yaqini. Ukimwona mtu anafikia aswali, basi itakuwa yakini yake ishaanza kuwa nzuri. Wala yamalu la abdu, wala hawezi kutenda mja ibada zozote ila bikadiri yaqinihi, isipokuwa ni kwa kiasi cha yakini yake ilivyo. Kama swala yake ni nzuri, yakini yake ni nzuri. Umeelewa? Kusoma kwake ni kuzuri, yakini yake ni nzuri na Mungu. Kamwona mtu jitu leo limekuja halikuja, liko hivi liko hivi, ujue yakini yake si nzuri katika dini yake. Wala yaksiru amaluhu, wala hazichecheki ibada zake. Wala yaksiru amaluhu, hazichecheki ibada zake, hazifupiliziki ibada zake, hata yankusa yaqinuhu, mpaka ipungue yakini yake, mpaka ichecheke yakini yake. Kwa muona mtu ni mchache wa ibada, ni mchache wa khairati, ujue na yakini yake nao pia imepungua moyoni kwake. Walihadha, na kutokana na hivyo au hivi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alyaqin alimanu kulluhu, yakini ndio imani yote. Alyaqin, yakin, alimanu kullu, ndio imani yote ya mwanadamu yakini. Kama hakuna yakini hakuna imani. Sawa. Wa ahlul imani wal yaqin, na watu wa imani na yakini, ala thalathi darajati, wako juu ya daraja tatu. Wa ahlul imani fil yaqin, na watu wa imani katika yakini, ala thalathi darajati, wako juu ya daraja tatu. Alula, daraja ya kwanza, hiya darajatu ashabi yamini, sawa. Anini almutasaddiqin, sawa. Aha, atasdiku nafikiri Hiya darajatu ashabi yamin, hiyo daraja ya watu wa kuumeni. Allahumma jalna min ashabi yamin, sawa. Atasdiqu ljazim ni kusadikisha kwenye kutinda. Atasdiqu ljazim ni kusadikisha kwenye kutinda, ma imkani tashkiki, lakini pamoja na kuwezekana kupatapata shaka, watazalzul melazul, na kutingishika tingishika, lau jaa ma yaktadhihi, lau la jairo ambalo la ukumilia mtu kutingishika, la ukumilia huyo mja kupatapata shaka, bado mnapewa kiji option kidogo, umeelewa? Wayuabaru anha, na uelezewa kwayo bil iman, inaitwa ni yamini, umeelewa? Ni imani. Asemaji kundi la kwanza, atasdiqul jazim ni kusadikisha, kumsadikisha Mungu, kuisadikisha dini, kumsadikisha mtume, aljazim kwenye kutinda, lakini ma imkani tashkiki, pamoja na kuwezekana kuingia ingia katika umoyo wako kutiatia shaka shaka kidogo, watazalzul Na kutingishika tingishika kibinadamu binadamu. Lau jaa ma, laula jahilo ambalo yaktadhihi, litahukumilia hiyo shaka au litahukumilia kumtingisha tingisha Muislamu, Wayuabaru anha, naelezewa hiyo tasdiki aljazim ndio bil iman, ndio imani, yani yamini ya mtu iliyosadiki vizuri kwa kutina kwamba hapana vinginevyo ila ni Allah, japokuwa vikuingia vijishakashaka sawa vidogodogo, lakini vijishaka vyenyewe visikutoe katika Uislamu tena ukaenda ukapelekwa kwenye mizimu. Hivyo vijishaka vikija, nenda kwa shekha akakufanyia tawasuli, mela vizuri, nenda kwa mwalimu akakuombea dua, ndio hivyo vijishakashaka vimeingia ingia. Lakini binti yangu mwana miaka 30 sasa hajaposwa ni vipi? Nenda kwa shekha akakufanyia dua, hamna neno. Mela vizuri, mwanadamu kutilia wasiwasi sawa, lakini sio wasiwasi wako, nenda kule kwa Njeka, kuna bibi wa akapatisha shetani huyo, habari zote zitakuja. Kuna jirani hapo kampiga zongo, kamfanyaje? Haya ndio matatizo sasa. Adarajatu thania, daraja ya pili, Daraja melo vizuri katika nini hiyo nini yakini. Ahlul imani fil yakini ala thalathi darajati, watu wa imani katika yakini wana daraja tatu. Daraja ya kwanza ni hiyo daraja ashabil yamin. Daraja ya pili hiya darajatul mukarribina, ni daraja almukarribina, wenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sawa, hiya darajatul mukarribin, nao ni daraja ya wale wenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, pia ni watu wakubwa. Allahumma jalna minhum. Ni nini? Istilaul imani, ni kutawala ile imani. Istilaul imani ni kutawala imani ya dini, alal qalbi, juu ya moyo. Wathabatuhu, pia ikathibiti imani fihi, katika moyo. Hata la juzu tanqidh, mpaka hakujuzu kuchanguka, haitoki yamini yako imetulizana. Bal la yutasawaru wujuduhu, pia hakutui pichani kupatikana kwake. Fadhilan an imkani, achilia mbali kule kuwezekana kwake, umeelewa? Pia hakutui akilini kwamba yawezekana kweli ikachanguka imani hii. Hawa wamefika mbali hao, umeelewa? Istilau liimani ni kutawalia imani alal galbi, juu ya moyo wa mwanadamu. Pia wathubutuhu, na kuthibiti kwake iwe imani fihi, ndani ya huo moyo. Hata la yajuzu tankid, mpaka akujuzu melo annakib, Hakujuzu kuchanguka au kinyume. Achilia hivyo, la juzu bal la yutasawwar wujuduhu, bali hakusawirishwi pia, hakuonekani kipicha, hakudhaniwi kabisa kupatikana huko nakidu, kuchanguka imani hiyo. Fadhlan an imkanihi, achilia mbali kuwezekana, haiviwezekani kabisa. Sawa. Wa fi hadhihi daraja, na katika daraja hii yasiru lghaibi, kitakuwa kile ambacho ni ghaibu kimejificha, kile ambacho hakionekani kiko moyoni, kitakuwa kaanahu shahadatan, kana kwamba nchenye kuonekana kile pale. Ndio ile Mtume Muhammad salawatullahi alaihi wasallam, umeelewa? Mtume yuko Maka anaelezea Baitul Maqdis kana kwamba ile pale. Ndio imani ambayo imefikia daraja kubwa, si daraja ya kawaida, umeelewa? Hiyo ni darajatul mukarrabin, Allahumma jalna minhum. Daraja ndogo ni ile ya kwanza, inakuja pili, ya tatu ndio kubwa zaidi. Wayuabaru anha, na daraja hii inaitwa nini? Bil yaqin, ni yakini. Ile ya kwanza ni imani ambayo wako wengi watu wale, umeelewa vizuri. Alafu nakuja kundi jingine kubwa zaidi ni hao ahlul yaqin, Allahumma jalna minhum. Sawa. Sikiliza magogo ya magogo wenyewe sasa huko mwisho, Adarajatu thalitha, daraja ya tatu, hiya darajatu nabiyin, ni daraja ya mitume hii, ambayo hii huifiki, lazima uwe mchaji Mungu na uwe na elimu. Hufiki huku, lazima uwe na vitu vilivyo, uwe mchaji Mungu na uwe na elimu, maana ni daraja ya mitume. Alulama warathatul anbiya, manaelewa. Wa ya darajatu nabiyin, nao ni daraja ya mitume. Wa kummali warathatihim, na wakamilifu. Wa kummali, na wakamilifu. Warathatihim minasidikin, wenye kuwarithi mitume, minasidikin, katika wasema kweli. Allahumma jalna minhum. Sawa. Na hao daraja yao ni kuwaje? An yasira alghaib, ni kuwa ghaibu shahadatan, ni kuwa ghaibu ni shahada. Ile ghaibu ile ndio shahada, kile kisichoonekana wao kwa wao ndio wanachokiona. Mwanaelewa? Wapo watu namna hiyo, mwanaelewa vizuri. Wa ya darajatu nabii, na hii ni daraja ya mitume. Wa kummal warathatihim, na wakamilifu wenye kuwarithi wao mitume, minasidikin, katika wasema kweli. Allahumma jalna minhum waadina sublahum ya ilahi ya karim Waamitina fi zumratihim ya ilahi ya karim, wahshurna fi zumratihim ya ilahi ya karim. Ni nini? An yasira alghaibu, ni kuwa ile ghaibu, kile kisichoonekana kwa wao ni shahada, chaonekana. Sawa. Wayuabaru anha, huelezewa daraja hii bilkashfi waliyani, inaitwa kashfi waliyani, kudhihirishwa mambo, kuondoshwa pazia, ndio kashfi. Haya macho yetu yana pazia, kuna vitu haioni nafsi zetu, hayaoni macho yetu, umeelewa? Lakini kuna watu wanaona kupitia moyo, haoni kupitia macho. Ndio maana Mtume kwa ukija nyuma hakuona, ukija mbele hakuona, ukija kulia hakuona, ukija kushoto hakuona. Mtume Muhammad salawatullahi alayhi alikuwa hivyo. Na kuna wacha wema, wacha Mungu, waja wema, nao wako daraja kama hizo. Mtume kabakia ni mtume hivyo hivyo, lakini kuna watu wema, utake usitake, wana uweza huo nao wa kuona pasi kutumia macho, wanatumia moyo. Mwanaelewa? Lakini wabayana ahlu kulli daraja, wabaina so wabayana, wabaina ahli kulli daraja, na kati ya kila watu wa daraja, wabaina ahli kulli darajatin, na kati ya kila watu wa daraja kuna tafautun, kuna tofauti fi darajatihim, katika daraja zao. Wabaina kulli ahli daraja, na kati ya kila watu wa daraja kuna tofauti fi darajatihim, katika daraja zao. Tofautu baidi, tena tofauti ya mbali mno. Umeelewa vizuri? Usio kono wa kurubiana kurubiana hawa. Umeelewa vizuri? Kuna uono, kuna papa, kuna swinji nyangumi, kuna vitu tofauti hapo shekhe wangu hapa. Kuna vijitu, kuna mijitu, kuna mijigogo. Umeelewa? Watu wenyewe hawa mwana wakubwa wamefika sehemu hizo. Al-Alama Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafana Allahu bi. Kuna siku aliudhiwa na mwanafunzi wake mmoja, akamwambia, nini wewe? Sikukueleza habari za makorora tu, nitakueleza habari zilizofanyika Marekani. Pumbavu we. Alifikia kumwambia hivi mwanafunzi. Na watu wao walikuwa na uwezo huo. Nitakueleza habari ya kila nyumba moja ya makorora iliyofanya leo usiku. Nitakueleza kila nyumba ya makorora. Licha hivi hata Marekani nitakueleza habari za Marekani. Mtu amejiamini kiasi hicho, jinsi alivyokuwa karibu na Mungu. Huyu bwana mkubwa wetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub amefanya hivyo. Kwa ni kumcha Mungu, kujitahidi, tutafika na sisi kwa uwezo wa Mungu. Tujitahidini, tuyathibitishe katika moyo wetu, tuyakubali. La mwayapinga huwezi kufika, si wayapinga. Wa baina ahli kulli daraja, na kati ya kila watu wa daraja kuna tofauti, kuna tofauti fi darajatihim, katika daraja zao, tofautu baid, tofauti iliyo mbali. Wa kullu fadil, na kila aliye mbora, wa kullu fadil, na kila mbora, wal ba'dhu afdal, na baadhi nyingine na afdal. Wa kullu fadil, na wote hao ni wabora, lakini wal ba'dhu, kuna baadhi nyingine hiyo ni afdal, ni bora zaidi. Wadhalika fadlullahi yutihi man yasha, na hizo ni fadhili za Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, wanempa anemtaka, sio kila mtu. Haminyana na wewe uwe hutokuwa kama Mungu hajakutaka. Tuombe taufiki ya Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni katika wao insha Allah, tufuate njia zao. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhili tukufu. Twende. Leo tunaanza faslu, tutokea juzi kwa tuna mukaddima tu, umeelewa? Faslun, hii ni faslu. Wa alaika ya akhi, jilazimishe ndugu yangu, biislahi niyya, kuitengeneza nia. Wa alaika ya akhi, jilazimishe ndugu yangu, biislahi niyya, kuitengeneza nia, wa ikhlasiha, na kuitengeneza hiyo nia, watafakudiha, na kuitafuta hiyo nia, watafakuru fiha, na ukafikiria katika hiyo nia, kabila duhuli fil amal, ni kabila ya kuingia katika nini? Ibada. Wa alaika ya akhi, jilazimishe ndugu yangu, biislahi niyya, kuitengeneza nia, wa ikhlasiha, na kuitakasha nia, watafakudiha, na kuitafuta nia, kuitafuta, uitafute ipazuri ipabaya, enda vizuri enda vibaya, watafakuri fiha, na kufikiria katika nia yako, kabla duhuli fil amal, kabla ya kuingia katika ibada. So nitaka nkasome tu, nitaka nkasome mimi, nitaka nkasome, nitaka nkaowe, nitaka nkaowe. Hebu fikiria vizuri, wenda oa wenda olewa. Jifikirie vizuri, waweze kuoa. Huo unataka kumuoa, utamuoa hata kuoa. Angalia basi, ndio hivyo sasa. Serikali zapenduliwa sasa hivi. Ndio huko kawa sasa ni wewe mkeo muita mama. Haya, shauri zako.
Fainaha asasul amal, hakika nia ndiyo msingi wa ibada. Wal amal na matendo, tabi'atul laha, matendo yanaifuata nia. Fa innaha, hakika nia, asasul amal, ndio msingi wa ibada. Wal amalu, na matendo yote, tabi'atul laha, zenye kufuata nini hiyo nia, husnan wa qibhan, katika uzuri na ubaya, wasihatan wa fasada, katika usahihi na uharibifu. Nia yako ndio kila kitu ha? Wakad kala sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana mkubwa Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal amalu binniyati, kasi menginevyo matendo yote huzingatiwa nia. Wa inama likulli mri'in ma nawa, na hakika ana kila mtu lile alilo linuia ndio atakalolipata tu. Fa alaika, jilazimishe, alla takula kaulan wala tamal amala, kutosema maneno meluzu, alla takula kaula, kutosema maneno, wala tamal amala, kisha usitende matendo. Jitahidi usiwe hivyo, mwanaelewa. Lakini wala tazim, wala usiazimie, wala tazim, usiazimie ala amri ila watakuna niyatuka, ila iwe nia yako bidhalika takarubi, kwani kwa tendo hilo, ila watakunu niyatuka, na iwe nia yako bidhalika, na hilo uliloliazimia, atakarubu ila Allah, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wabtighau thawabi, na kutaka thawabu. Mwanaelewa. Lakini wala tazimu ala amri, wala usiazimie juu ya jambo, ila watakunu niyatuka, ila isipokuwa iwe nia yako bidhalika, kwa hilo ulilolazimia, atakarubu ila Allah, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wabtighau thawabi, na kutaka thawabu, alladhi, thawabu ambazo ratabahu subhanahu wa ta'ala, ameshazipanga Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ala al-amri almaniwiyi, juu ya jambo lenye kunuiliwa, mimbabil minnati wal fadhili, katika mlango wa kuneemesha na wafadhili. Mwanaelewa? Lakini twende. Wala mjua annahu la yasluhu takarubu ila Allah, hakutengamai hakui kuzuri kujipendekesha kwa Mwenyezi Mungu, illa bima, ila kwa lile ambalo sharahu, ameelekea sheria Mwenyezi Mungu, ala lisani rasulihi, kupitia ndimi ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min alfaraid wan nawafili, miongoni mwa faradhi na suna. Waalam jua annahu la yasluhu takarub, hakutengamai kule kujipendekesha ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, illa bima, ila uvane na yale ambayo sharahu, ameyaweka sheria Mwenyezi Mungu, ala lisani rasulihi, juu ya kupitia ulimi wa mtume wake, minal faraid wa nawafili, miongoni mwa faradhi na suna. Sawa. Wakatathuru niyatu sadika, huwa ikathiri, wakatuathiru basi, wakatuathiru niyatu sadika, huwa ikaathiri nia ya kweli, fil amri lmubah, katika jambo lenye kubihishwa, fasihu kurbatan, likawa ni twaa, min haithu, kutokana na ule upande anaosema anna lilwasaili, zina pembejeo, hukma almaqasid, hukumu almaqasid, hukumu ya yale yenye kukusudiwa, zina pembejeo. Tumesoma kwenye Taalimu Lmutani darasa ya kesho. Pembejeo ni ile wasila, kama swala haiswihi paka kutia udhu. Kwa udhu nini? Udhu ni wasila, mwanaelewa? Ndo anachokitafuta yeye Sheikh hapa eh? Asema wakatuathiru nia asadika, huwa ikaathiri nia ya kweli, fil amri lmubah, katika jambo lenye kuruhusiwa tu, mfano kama kuvaa kofia hivi, faasiru, likawa jambo lile kurbatun, ni twaa, min haithu, kwa sifa anna lilwasail, kwamba zina hizi pembejeo, hukumul maqasid, zina hukumu ya makusudiwa. Kama yanwi, kama mfano ambaye ananuia biakili, kula kwake, atakawi au takwia, kutilia nguvu, takwia au takawi, melo mzuri, kutilia nguvu, ala taatillah, juu ya kumtii Mwenyezi Mungu, basi kula huko itakuwa ni suna. Kumbe ni kila anapata nguvu kufanya ibada, melo mzuri, kula huko kufikia ni suna mpaka ikafikia ni wajibu hasa. Sawa. Kama yanwi biakilihi atakawi au takwia ala taatillah, kama mwenye kunuia juu ya kula kwake kilo moja ya ugali peke yake, maelezo vizuri, ala taatillahi wa biitianihi, maelezo vizuri, na kwa kuendea kwake ahlahu, maelezo vizuri, wazazi wake nini nini wakeze, wa biitianihi, kuwa jamii wake zake, Ahlahu bi atasabub, afanya hivyo apate sababu fi husuli waladi, ili apate mtoto yaabudullah, mtoto ambaye atamwabudu Mungu. Basi jima ile ni suna au ni wajibu, hasa utapata thawabu. Maana nafanya hivi nizae maji wanaume maji shehe atakupeleka mbele Uislamu, sawa. Kwa nia yako itakupelekea katika mambo yako mengi tu ambayo ni mubaha, yawe ni wajibu, yawe ni suna, yawe ni twaa, hasa ya kumtii Mwenyezi Mungu, Kutokana na nia yako nzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu azitengeneze nia zetu, Twende. Washtatu lisidiki nia, inasharitiwa kwa ukweli wa nia, an yakuna bihal amal, iwe ni pamoja hiyo nia ni nzuri pamoja na nini, na hiyo ibada yenyewe na hilo tendo lenyewe. Faman yatlubu ilma mathala, kama mwenye kutafuta ilmu kwa mfano, wayazum, anadai ananiyatahu, kwamba nia yake fi tasili, katika kuipata ilmu, an yamala, aitumie matendo ya kheri, wayuallima, baadaye awafundishe watu. Failam yafal dhalika, atakaposoma kweli alafu asifanye hayo, inda tamakuni minhu, zamani za kuweza nafasi anayo, faniyatuhu ghairu swadika, nia yake sio nzuri, ni muongo huyo. Mwanaelewa vizuri eh? Washtatu, kuna shartiwa lisidiki nia, kwa ukweli wa nia, ili nia yako iwe ni nzuri, nia kweli, an yakuna bihal amal, iwe hiyo nia inafungamana vizuri pamoja na nini, na amal, na matendo eh? Faman yatlubu ilma mathalan, kama mwenye kutafuta ilmu kwa mfano, wayazum, adai anna niyatahu, kwamba nia yake fi taswilihi, katika kuipata ilmu, an yamala, aitumie ilmu, wayuallima, na afundishe ilmu. Failam yafal dhalika inda tamakuni minhu, asipofanya hivyo zamani za kuweza, faniyatuhu ghairu sadiqa, basi nia yake si nzuri, sio nzuri wala si ya kweli. Wakaman yatlubu dunia, kama ambaye aitafuta dunia, tafuta fedha tu, wayazumu, etadai anama yatulubuha, kasi minginevyo atafuta ile liajili listighnai ani nasi, kwa ajili ya kujikwasia na watu, asiwaombe watu, awe ana majipesa yake. Watasaduki, na kuwapa sadaka lalmuhtajin, wenye kuhitajia. Wasilati lakrabin, na kuwaunga alakrabin, ndugu wa karibu. Failam yafali dhalika inda alqudrati alayhi, asipofanya hivyo zamani za kuweza, fala athara liniyatihi, hapana athari yoyote, hapana wema wowote kwa nia yake eh? Mwanaelewa? Lakini wakama yatlubu dunia, na kama mfano wa yule ambaye anaitafuta dunia, atafuta fedha, wayazumu, adai anama yatlubuha, kasi menginevyo anaitafuta dunia, liajili listighnai aninnas, kwa ajili ya kujikwasia, kujitosheleza na watu, asiombe watu, ana pesa zake. Pia watasadduq, na kutoa sadaka ala almuhtajin, kuwapa watu wanaohitajia, wasilati lakrabin, na kuwaunga ndugu wa karibu. Failam yafal dhalika, asipofanya hayo, inda alqudrat alayhi, zamani za kuweza kufanya hivyo, fala athara liniyatihi, hapana taathiri, hakuna kuathiri chochote kwa nia yake. Wa nia, na nia la tuathiru, haiathiri chochote, fil maasi, katika maasi, shay'an, haiathiri chochote. Kama ana tathhir, kana kwamba kujitwarisha, la athara lahu, hapana athari yote, fi najisi laini, katika najisi laini. Kuna najisi ainiyi, umeelewa vizuri? Ajisi ainiyi waitwarisha vipi? Yasaidia nini kutwarisha kwako? Mwanaelewa? Nyinyi watu wa fiki najua mnafikiri, najua najisi ainiyi ni ipi eh? Haya, faman wafaka insana, yule ambaye ataafikiana na mwanadamu. Faman wafaka, yule ambaye atawafiki insana, kuafikiana na mwanadamu, ala ghaibati muslim, juu ya kumsengenya Muislamu, wada, alafu akadai annahu yaksidu bidhalika, anakusudia kule kumsengenya mwanadamu wa watu, akusudia idghala sururi, eti kutia furaha ala galibihi, juu ya moyo wake. Yani umekaa hapa wamsengenye sijui shehe gani sijui mwalimu nani, umeelewa? Ni yako ambao wafurahisha, waufurahisha moyo wako kwa kumsengenya huyo nini bwana. Fahuwa ahdul muhtabaini, yeye ni mmoja wenye kusengenya wawili, ndo wamsengenya yule, mwanaelewa? Faman wafaka, yule ambaye atafikiana na insana, na mtu, ala ghaibati muslim, juu ya kumsengenya mtu, wadaa, yeye akadai anau, kwamba yaksidu, anakusudia bidhalika, huko kumsengenya huyo mtu nani, akusudia idghala sururi, kutia furaha ala kalbi, juu ya moyo wa huyo uliomsimamisha.
Fahuwa ahadul mutabaini, wewe ni mmoja wenye kusengenya wawili, mwasengenya wewe na wewe unamsikilizisha. Waman sakata anil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, na mwenye kunyamazia kuamrisha mema, wanahaya na kukataza, anil munkari munkari, wadaa kadai annahu nawa bisukutihi, kwamba yeye kanuia kwa kunyamaza kwa kikimya, sawa, atawakia kujikinga, ankasiril kalbil mubashiri, kuuvunja moyo wa yule mubashiri mwenye kufurahi, fa huwa sharikuhu fil ithmi, yeye ni mshirika wake katika madhambi. Mtu akosea, mtu atukana mbele yako, mtu abughudhi mbele yako, mtu asengenya mbele yako, mtu asema urongo mbele yako, umeelewa? Ambao anyamaza, naogopa sije nikamvunja mwenyewe ana furaha zake. Shauri zako. Asema waman sakata, mwenye kunyamaza, anil amri bil ma'ruf, akaacha kuamrisha mema, wanaha inakukataza, anil munkari, wadaa kadai anahu, kwamba nawa amenuia, bisukutihi, kwa kule kukaa kwake kimya, anuia atawakia kujikinga, ankasiri kalbil mubashir, kuuvunja moyo wa yule mwenye kutoa bishara ile, fahuwa sharikuhu fil ithmi, yeye ni mshirika katika kupata madhambi. Hakuna walii wa kutosema, hakuna walii wa kutosema katika haki, hakuna walii ni kuitetea haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakugombana, hakubughudhi kwa kutetea heshima yake. Ilikuwa mtume akigombana, akibughudhi kuutetea Uislamu, kuitetea haki pale inapovunjwa haki, pale unapochezwa Uislamu, hurmatullah, hurmatul Islam, hurmatud din, ndio mtume aligombana. Wewe wali wewe kunyamaza toka hakuna hivyo. Kwa shauri zenu, ukimwona ndugu yako akosea, mkataze, hata iweje, akupige potelea mbali, kimwambie hili si sawa, umekosea. Lakini ukasema oh, mzee Kibwana anapenda kugomba. Sigombi, nasema ukweli. Haunkosea kisha nisikuambie. Faida yake nini? Naogopa nini? Maneno ni haya nayogopa mimi, haya ndio fanya nikasema. Sasa shauri zenu. Fa huwa shariku fil ithmi, ni mshirika wake katika kupata dhambi. Mtetee ndugu yako, msapoti anayefanya makosa, maana wamuogopa ataudhika. Haya, msapoti. Anaelewa. Lakini wa idha taalakat niyatul khabitha, na itakapofungamana nia mbaya, bila amali tayyibi, na matendo mazuri, afsadatuhu, yale matendo mabaya yataiharibu ile nia nzuri. Mmesoma kule aduwali jalidi balidi kule kule kwenye taalimu kule, umeelewa? Mtu mbaya ni mara moja kumharibu mtu mzuri, na ndiyo tabia mbaya. Suul khuluqi yudi, tabia mbaya huambukiza. We penda kusubiana na watu wabaya tu, shauri yako. Kila siku natoa mfano, kila mtoto asema navuta sigara kama baba mimi, nala mirungi kama baba mimi, lakini hakuna sema naswali kama baba, hutampata hata mmoja. Mtafute huyo niletee mimi. Mwanaelewa? Lakini kwa jitahidini jamani. Wa idha taalakat niyatul khabitha, na itakapofungamana nia mbaya bila amali twai, pamoja na matendo mazuri, afasadatuhu, ile nia mbaya itaharibu yale matendo mazuri. Wasayaratuhu, itafanya khabitha ni mabaya, itaifanya ile nia ni mbaya pale pale. Kama yamali swalihati, kama ambaye atenda mambo mazuri, sawa. Wayanwi bidhalika, anuenuia kwa hilo, tasilul mali waljahi, kupata mali na vyeo, sawa. Kama yamali swalihati, kama ule ambaye anatenda matendo mema, wayanwi bidhalika, ananuilia pamoja na hayo tahsil almal, kupata mali waljahi. Fajtahidi, jitahidi, acha hivyo, jitahidi, fajtahidi ya akhi, umeelewa? Jitahidi ndugu yangu, antakuna niyatuka, iwe nia yako, fi taatika, katika kutii kwako, makusuratun, ni yenye kufupilizika, ala ibtighai wajhillahi taala, juu ya kutaka radhi ya Mungu tu, sio watu, sio kitu. Mwanaelewa? Lakini narudia hapo, umeelewa? Kama yamali swalihati, kama ule ambaye atenda mambo mema, lakini wayanwi bidhalika, anuia kwa hayo mambo mema, tahsilul mal, kupata mali, walijah na jah. Hiyo sio kitu kizuri. Mimi nasomesha ili mpate pesa, nipate nyumba nzuri, nipate mke mzuri. Ndugu yangu, umekula hasara. Wewe somesha kwa nia akhera yako ikawe nzuri. Somesha hapa duniani leo, fanye dunia ni shamba, malipo yake matunda yake ni akhera, ndio malipo mazuri. Haya duniani yakija, shukuru tu Mungu akuletea. Sawa. Fajtahidi ya akhi, jitahidi ndugu yangu, antakuna niyatuka, Kuwa nia yako fi taatika, katika kutii kwako iwe ni maksuratun, ni yenye kufupilizika, ala ibtighai wajhillah, juu ya kuitaka kupata radhi ya Mungu. Wanwi bima taatwahu, nuia kwa wale ambao tataatwahu, unayatenda au utayatenda, minal mubahati, katika mambo yenye kuruhusiwa, fanya ni isti'anatan, ni kutaka msaada, ala taati llahi taala, juu ya kumtii Mwenyezi Mungu ala kwa ametukuka. Wani winuia bima, kwa wale ambao tataatwahu, unayatenda, minal mubahati, katika mambo yenye kuruhusiwa, isti'ana ni kutaka msaada, ala taati llahi taala, juu ya toa ya kumtii Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Basi hivyo hivyo tu, umeelewa? Mimi naoa nipate nguvu, nisiaswi, nisizini, nuilia hivyo, wanaelewa vizuri eh? Lakini sio kwamba mwenyewe huu nikimpata mke huyu afanya kazi TRA nitapata hela. Haya, subiri basi. Twende
Kasoro dakika 6.
na inshallah. Mwenyezi Mungu ndo anayejua vilivyo ndivyo. Mle ambao tumekosea, Mwenyezi Mungu atusamehe, aturekebishe, atupe fahamu za mitume, atujalie ilmu yenye manufaa duniani na akhira, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na maswahaba zake. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.